Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Solo, make me sound like Tasha Cobbs. Wakuheshimiwa hey, na utukufu ni wewe, ni wewe. Thank you so long. Hey, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, heshima. Te hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Oh, kuabudiwa church, wa kuheshimiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu. 200 solo ni wewe. Hey, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu. Hey, aha. Hakuna mwingine, hakuna mwingine. Hey, there's such a heavy presence of the Lord in this place today. Ashakayadarabosa, yakatalababosa. Umesema wewe, jina lako liko liliko, niwe Mungu. Hey, unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu, ewe Mungu. Unatupandisha utukufu hadi utukufu, ewe Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Yakata wakuabudiwa, ni wewe, wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Heshima. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Na wewe. Hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe. Hakuna mwingine wa kulinganisha Bwana wastahili, Bwana wastahili, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Bwana wastahili, hakuna aliye kama yeye. Bwana wastahili, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Bwana Hey, utukuzwe. Hakuna, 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 hakuna. Utukuzwe Yawe. Anatukuka duniani, ametukuka mbinguni, ametukuka chini ya dunia, anatukuka kila mahali. Shakatare, mtukuze aliyetukuka, mwinue aliyetukuka. Shekata yekaradadia apasata, unatukuka, unatukuka kila mahali, unatukuka hata kuzimu, unatukuka manyumbani, unatukuka mashambani. Shatarakaya yekata. There is an outpouring of the presence of God. There is an outpouring of the glory of God. Asha yataraka karata. Shekayata rekeke retete yetelele. Unatukuka, unatukuka, umetukuka, umetukuka. Shekala la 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 yekaradabo shekete. Twakuinua, twakuinua, hakuna mwingine. Ekesete, twakuinua. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Hakuna mwingine wa kulinganishwa. Wewe ni kimbilio la maisha yangu, wewe ni sababu ya maisha yangu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni haja ya moyo wangu, wewe ni tabasamu ya familia yangu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni kimbilio la kanisa lako, wewe ni tabasamu letu. Unastahili kuabudiwa. Church, let me say, unastahili, say, unastahili. Yesu, unastahili, unastahili, unastahili. Yesu, Yesu, stahili kuabudiwa.
Continue to lift up the name of Jesus.
Yeah.
Such a worthy God that we serve. The King of Kings, the Lord of Lords. You can just lift up your hallelujah.
Unastahili Yesu, unastahili.
There has been a stirring in the spirit. There has been a stirring in the pool. And if I were you, I'd just press in for a minute just to tell him that he is worthy of your glory, worthy of your honor. From the fruit of your lips, you can lift up your honor to him. From the fruit of your lips, you can lift up your praise to him. Isn't he worthy of all your glory and honor? Church, if I were you, I would just press in for one more minute on this stirring. That the Spirit of the Lord is speaking to you this morning, that you cannot remain the same, that you shall pull from the Spirit of God this morning. Grace and glory, honor and power.
Word of the Lord says in 2 Chronicles chapter 5 verse 13 that as the musicians and the instrumentalists and the people praised the Lord, the cloud of glory was seen in the sanctuary. We can receive the glory of the Lord this morning, and there is a breakthrough that has happened this morning over your behalf. In Jesus' name, amen. So you can just raise a hallelujah to the King of Kings. Celebrate Jesus. If you know that he's worthy, if you know that he's good, he's faithful, his word endures forever. We commend you to this grace. This grace that set you free, that redeemed you, that restored you, that restored you and that made you whole. In Jesus' name we have prayed and we believe.